Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, niongee kuhusu mafungu ya serikali. Tumekuwa tukipitisha bajeti mbalimbali, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nikuambie mimi natoka Tabora, natoka vijijini. Watanzania wanataka maendeleo. Watanzania wajui mambo yenu ya voti, mambo yenu ya mafungu, mambo yenu ya nini. Watanzania wanataka kuona hospitali wanaenda kutibiwa ambazo zipo. Watanzania wanataka kuona barabara nzuri. Watanzania wanataka kuona dawa hospitali. Watanzania wajui mambo yenu ya bajeti zenu, mmepitisha ngapi, mmepeleka ngapi. Watanzania wanataka kuona watoto wao wanapata elimu ambayo sasa wanaipata bure. Hivyo vitu ndivyo wanavyovitaka Watanzania. Nampongeza sana Rais Magufuli, amejikita kuwasaidia wanyonge na anawasaidia kama anavyosema. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii ukitafuta house girl huwezi kumpata kwa sababu ya elimu bure aliyoileta Rais Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii ukienda kwenye mawilaya, kwenye vijiji, utakuta hospitali ya mimi nilienda kutembelea Ulyankulu, tulikuwa na Mheshimiwa Umi, tiles zimewekwa, kuna watu wamekanyaga pekua pale udongo mwekundu mpaka unaona huruma, lakini hayo ndiyo maendeleo aliyoletewa na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Wanaongea ajira, hata leo hii wakigugo kwenye idara kuu ya utumishi ajira zinatangazwa kila siku, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini sema hawa watu wanapenda tu kusema, lakini mimi niseme, nimwambie waziri mkuu yupo, rais wangu, waziri wa fedha, sisi kanyaga twende kazi juu ya kazi mpaka kieleweke, hapana kuwasikiliza watu. Nirudi kumpongeza sana waziri, naibu waziri, katibu mkuu na management nzima ya Wizara ya Fedha. Wanafanya kazi ngumu, wanafanya kazi kubwa tunaiona. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa mkutano wake wa wafanyabiashara, amegundua mambo mengi na wameyachukulia hatua. Lakini nimpongeze Waziri Mpango kwa kauli yake ya kuitaka TRA kuacha kufunga biashara za watu mpaka kwa kibali maalumu cha kamishna mkuu. Na kupongeza sana kaka yangu Waziri Mpango kwa kazi nzuri mnazoendelea kuzifanya. Lakini nipongeze Rais pamoja na waziri kwa kukomesha baadhi ya tozo zilizokuwa kero kwa wafanyabiashara wetu. Naipongeza sana serikali kwa kweli, sasa hivi hata wenye viwanda wanaweza wakazalisha bidhaa ambazo wakaweza kuziuza na makompetenta wao bila kuwa na bei kubwa, maana hizi tozo zilikuwa zinasababisha kuongeza gharama katika bidhaa zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niongee kuhusu vitambulisho vya taifa. Nilishaongea sana na nikawaambia hapa vitambulisho vya taifa 20,000 ni sawa mtu anatoa shilingi 50 kwa siku. Narudia tena kuongea, zamani tulikuwa tunawatoza wake na mama ntilie shilingi 500 kwa siku, ambayo ni karibia 182,000 kwa mwaka. Sasa hivi wanalipa 20,000 kwa mwaka. Nimpongeze sana Rais na niseme watu waendelee kulipa vitambulisho, ni jambo jema. Mheshimiwa Naibu Spika, hao wanaoongea mambo ya vitambulisho na kuviponda, labda wao wamezaliwa Masaki, Oysterbay, hawajui habari za mtaani, watuulize sisi. Wamama ntilie walikuwa wanapigwa, wananyang'anywa masufuria yao, wananyang'anywa vitu vyao na migambo, wanadhalilishwa. Lakini wamama hao wamekopa Pride, wamekopa sijui Black, vimikopa vile vidogo, hatimaye wananyang'anywa vitu vyao. Wakifika nyumbani na waume zao wanawafukuza kwa sababu makochi yamenyang'anywa. Hawa hawana uchungu na Watanzania, hawajui kero za Watanzania, hawajui usumbufu wa Watanzania, hawajui wanyonge wamefurahi vipi kwa ajili ya hivyo vitambulisho.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Hawana wanalolijua.
Taarifa Mwenyekiti.
Wao wanajua kupinga, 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 kila kitu wanapinga.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Walipinga sana hivi vitambulisho, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwakajoka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashindwa kumuelewa mchangiaji anachozungumza kwa sababu anasema kwamba vitambulisho vya wajasiriamali vimesababisha wamachinga wasinyang'anywe masufuria. Akumbuke kwamba waliokuwa wananyang'anya masufuria ni Chama cha Mapinduzi hao hao, sio Chadema. Kwa hiyo
Mheshimiwa Munde, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kupokea taarifa hiyo kwa sababu humu kuna watu wameingia wamekunywa makonyagi na makevant. Kwa hiyo mimi siwezi kujibishana na watu ambao wamekunywa makonyagi na makevant. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema Kwamba sheria ya zamani ilikuwa inamtaka mama huyu alipe shilingi 500 kwa siku. Mimi nimefanya kazi ya halmashauri, najua shilingi 500 kwa siku. Rais Magufuli amekuja kutoa shilingi 500 kwa siku, 182,000, ameachia shilingi 50. Kwa hiyo ni shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Sasa mnataka kitu gani? Leo hii wanahoji, Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wasomi wako wanaokunywa konyagi humu ndani wanahoji kwamba eti hizi hela zinawekwa wapi? Zinawekwa kwenye voti gani? Zinawekwa kwenye mafungu gani? Leo mnahoji hizi hela zinawekwa wapi? Si mlikuwa mnapinga nyinyi na kuponda vitambulisho vya wamachinga? Sasa mimi niwaambieni hivi, hata kama Magufuli anaziweka Ikulu, tuna imani na Magufuli, hauwezi kuiba hata shilingi 100. Tunamuamini, ni jemedari wetu, amejenga uaminifu kwenye serikali hii, amejenga sisi mpaka leo tuna, yani hata aseme hizi hela zikikusanywa njooni mweke ufunguni kwangu, tuna imani ziko salama. Leo hii wanatuuliza eti ziwekwe voti gani? Voti gani? Wanajua voti yao wenyewe, si wana serikali mpaka wajue voti na mafungu.
Subscribe MCL Digital.